Ero, suba, habari yako bana. Mama watoto ni Masai. Na mimi nashukuru sana. Mlinipatia mwanamke ambaye alizalia mimi watoto. I will only say thank you. Sina cha kuwapatia. Najua mnapenda ng'ombe sana. Kwa nini Masai napenda ng'ombe bana? Hmm? Mimi niko hapa Kajiado County na niko Rongai. Kwa nini Masai anapenda ng'ombe? Ni kwa sababu spirit ambaye alizaa nyinyi alikuwa anapenda ng'ombe sana, anapenda nyama. Anapenda nyama kwa sababu nyama iko na damu. Nyama ya ng'ombe iko na damu na damu iko na kitu inaitwa iron. Why iron? Why is iron very important? Iron ndio element ambaye spirit yenyu ina control. Iron ni chuma. Na damu ya binadamu ama damu ya kila kitu inaundwa na iron. Na wale wanyama ambaye Mungu nakubalia sisi tukule ni manyama ambayo iko na hoof. Hoof ni miguu, hooves ambayo iko split. Na hiyo mnyama lazima ikue na tumbo ine. That means it must chew cud. Irudishe nyasi kwa mdomo ikule. Hiyo ndio nyama Mungu alikubalia sisi tukule. Sasa wakati spirit yenyu ya Ero ilizaliwa ambaye anaitwa Hamis. Hamis akizaliwa ama akitengenezwa, miracle ya pili ambaye alifanya, alienda kufanya nini? Alienda kuiba ng'ombe. Aliibia nani? Kaka yake mkubwa ambaye ni Jua, Apollo. Apollo Bantus, eh? Hiyo ni spirit ya Bantus. Bantus ndio wenye walikuwa wenye ng'ombe, kwa sababu bila jua, without the sun you cannot get grass, na grass inalishwa na ng'ombe. Sasa huyu jamaa alipoiba ng'ombe, aliiba sababu alikuwa na tamaa ya nyama, alikuwa anatamani nyama sana. Na sasa hii spirit ndio ilizaa Nilotes wote na Cushite. Ukiona Cushite anapenda kufuga ng'ombe ama anapenda ng'ombe ni kwa sababu ya hii spirit Hamis. Na hii spirit ndio pia ilizaa nani? Ilitengeneza huyu mtu ambaye anaitwa Masai. Sasa Masai, hii shuka ambayo iko mbele yako unaiona, dada yenyu ama sister yenyu ndo alinipatia, mama ya watoto. Alipea mimi kama birthday gift. Na kila saa naenda nayo kila mahali. Ni shuka ambayo inanipatia amani sana. It makes me relax. Kwa nini Masai ni muhimu hii Kenya? Masai, ushaijiuliza ni kwa nini wazungu wanakuja hapa Kenya kuangalia tu kitu moja, wewe ukirukaruka? Haujai jua. Ushaijua kwa nini wale ndugu zenyu ambayo wanaitwa Kalenjins ama Nandi wakienda kukimbia, wazungu wanalipa pesa mingi kuwaona mkikimbia? Kwa sababu nyinyi ni muhimu sana. Nyinyi ndio chumvi ya dunia. Nilotes are the salt. Sisi ndio salt ya hii dunia. Damu yetu iko iron. Hamis ana control element inaitwa iron na mercury. Ukiangalia iron inatengeneza silaha. Bila silaha huwezi pata nchi. Bila silaha huwezi pata pesa. Money is ruled by one thing. To define money you need to define what? Iron or gold. Sasa dhahabu, mwenye ana control dhahabu ni watoto wa jua ama Bantus. Na mkubwa wa Bantus ambaye ana control dhahabu nilikuambia ni Maragoli. Maragoli ni jina mbili. Mara ambayo inamaanisha flat land, flat land, mahali kulikuwa na depression. Alafu ikafunikwa polepole with time, ilikuwa na lake, lake ikakauka ikawacha flat land. That place inaitwa Mara. Na gold ama goli, Maragoli, Mara gold. Goli inamaanisha dhahabu, sehemu ya dhahabu, igoli, a place of gold. Sasa leo tutaongelea Maragoli ama tutaongelea watoto wa dhahabu. Tunaongelea wewe mtoto wa iron. Iron, you control the element called iron. Iron inatengeneza silaha. Silaha ndio pesa. Kama sio dhahabu ni silaha. Ukiangalia jeshi mingi watoto wa Hamis ndio wamejaa Kalenjin kwa sababu iron ni yao, chuma ni yao. Sasa we Masai, we una control nini? Una control iron na pia una control nini? Mercury. Ukienda pale Transmara, underline hiyo jina Mara, utapata Masai. Nao ndio wanaogopewa. Transmara, Masai wa Transmara ama Narok akisema wewe utakuwa president, utakuwa president. Kama vile mlisema Moi atakuwa president na akakuwa. Mkasema Ruto atakuwa president kupitia yule MP ambaye anaitwa Ngenyi. Ni Ngeno. Ngeno aliposema president atakuwa Ruto atakuwa president, niliamini kabisa na nikaanza kusema hiyo itakuwa. Sasa kwa nini ni muhimu? Cha muhimu ni miguu. Hamis ako na mabawa pale kwa miguu. Hiyo mabawa ndio point ama ndio topic ya leo. Ukiona Masai anaruka juu, Yesu anatembea juu ya maji, ama Kalenjin Nandi wanakimbia, Kambas wanatembea muda mrefu, huwa ni kwa sababu ya hii mabawa ambayo iko kwa miguu ya Hamis. Spirit yetu ama guardian angel ako na mabawa kwa kichwa na miguu. Kichwa inasaidia kwa sababu inafanya si tufikirie sana. Fast thinkers, eh? Fast thinkers. Masai ni fast thinker, na hiyo ni mzuri sana. Na kwa sababu ya hii mabawa kwa miguu pia inafanya Masai warukaruke. Ukiona Masai anarukaruka, anaruka kwa sababu ya hii mabawa.
Na ndio muhimu sana. Wazungu wanajua hii story, sisi ndio hatujui, hatujawahi fundishwa. Kwa hivyo ukiwahi ona mzungu anakuja kutoka ng'ambo, anakuja hapa, anakuja kuangalia Maasai akirukaruka, ni kwa sababu ya hayo mabawa. It's very important. Na hiyo nina define Mkenya. Mkenya anadefiniwa na hiyo mabawa ama hiyo planet ama spirit ama malaika ambaye anaitwa Hermes. Hermes ni muhimu na pia Apollo ni muhimu. Apollo ni watoto wa baba, spirit ya watoto wa Bantus, na Hermes ni spirit ya watoto wa Mercury ambayo ni Nilotes na Cushite, wachungaji, wafugaji, watu ambao wanapenda kufuga ng'ombe. Na hiyo ng'ombe waliiba kwa nani? Kwa step brother wao mkubwa ambaye ni Jua. Ni knowledge polepole tu. Nasema hizi maneno kwa nini kila siku mambo ya Hermes na Apollo, Hermes na Apollo? Nasema hivi ndio tuungane nyuma ya huyu president wetu, President Ruto. Ruto ndio sasa Hermes mkubwa na anasaidiwa na watoto wa Bantus. Watoto wa Bantu ni wawili, mmoja ana control ardhi ama Mkikuyu ambaye mkubwa wao ni Rigathi Gachagua, na mtoto mwingine ambaye ana support, anasaidia Hermes mkubwa ni mtoto wa dhahabu ambaye ni Musalia Mudavadi. Mudavadi ni Maragoli, Marigold. I told you that hapo nyuma kidogo. Sasa ni muhimu sana. Na pia Hermes ako na watoto wawili, si Ruto peke yake, ni Cushite na Nilot. Sasa Cushite ni nani? Aden Duale. That's very important. If you fall under these four people, kama wewe ni Msomali, kama wewe ni Kalenjin, kama wewe ni Masai, kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Maragoli ama Bantu, unafaa kusupport hiyo chama chetu cha UDA. Thank you very much.